Asalamu alaikum wanamichezo, amani iwe nawe popote pale ambapo unatufuatilia ndani ya Mbwaduke Stats. Mimi ni Binti Paul Imelda Paul. Leo hii ninaye shabiki hapa, atakuja kututambulisha ni shabiki wa timu gani na nini ambacho anatamani Mbwaduke Stats tumfafanulie. Endelea kutufuatilia, endelea kusalia nasi, lakini tukujuze kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu UKA. Ni chuo bora, ni chuo kizuri, ni chuo ambacho kinatoa elimu bora kwa ajili ya walimu. Kama unatamani kuwa mwalimu bora basi chuo cha UKA kipo kwa ajili yako. Wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii, wafuatilie, wapigie simu kwenye namba za simu ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Basi ukiwapigia simu utapewa maelezo yote kuhusiana na chuo hicho. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinakifahamu chuo hicho. Naenda kuzungumza na mashabiki hapa, endelea kusalia nasi. Mambo yanaendaje?
Mambo poa. Fresh.
Mbona kinyonge?
Hapana.
Au dirisha lijakufurahisha?
Na uhakika na dirisha. Na leo nimekuja hapa kama mfuatiliaji wa Mbwaduke Stats na swali kubwa sana kwenye hii TV, na leo Mbwaduke yuko hapa atatusaidia.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Yusuf Lai, natokea maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke, Dar es Salaam.
Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Young Africans.
Wananchi.
Mwananchi. Na swali
Ambao mnatukeshesha usiku mzima, mnashusha vifaa tu.
hii ni timu kubwa, ni dude kubwa ambalo halina mwanzo halina mwisho.
Kabla ya swali lako kwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, natamani kwanza utupe maoni yako kuhusiana na kikosi cha Young Africans. Sasa hivi kimeingia kambini, wanajiandaa kwa ajili ya michuano mbalimbali. Utuambie maoni yako ni yapi kwa usajili ambao umeufanya mpaka hivi sasa?
Maoni yangu mimi kwa usajili ambao umefanyika Young Africans kwamba tunaona kwamba Yanga inaenda kufanya vizuri kwa sababu yale mahitaji muhimu ambayo tulikuwa tunayafikiria wananchi, nafikiri uongozi umeyafanyia kazi. Tulikuwa tuna shida ya striker, tumepata Dube, lakini tunafikiria tena kumpata Baleke. Kwa hiyo ile shida ya kukosa magoli itapungua kwa msimu huu.
Mlikuwa mna shida na namba 10?
Namba 10 hatukuwa na shida namba 10, tulikuwa tuna shida na mtaalamu ambaye Clatous Chota Chama. Nafikiri swali lako lilikuwa hivyo.
Swali langu lilikuwa hilo.
Shida ni Chama, kwa miaka 6 tunamsajili afu anacheza Simba. Kwa mwaka huu kwa miaka
Muda wote. Kwa hiyo lengo lenu nyie alilikuwa kwa shida ya namba 10 au mchezaji aina ya Chama. Shida yenu ilikuwa ni Mwamba Lusaka.
shida yetu si ni Chama tu. Namba 10 tunaye Azizi, tunaye Pacome, tunaye Max. Muda naye anaweza kucheza kama namba 10. Shua naye anaweza kucheza kama namba 10. Kwa hiyo shida yetu ilikuwa ni Triple C, Clatous Chota Chama.
Kwa nini Mwamba Lusaka na sio mchezaji mwingine? Maana mmesema sio shida ya namba 10. Nimekutajia wachezaji wengine hawachezi namba 10 lakini wamecheza muda mrefu kwenye kiwango kizuri ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kwa nini Chama?
Hao wengine uwezo wao wa kawaida. Si shida yetu ilikuwa ni Chama, tumefanikiwa.
Kwa lengo mmetimiza.
Lengo tumetimiza.
Ila nyewe wabaya. Aya, swali lako kwa Ramadhani Mbwaduke.
Swali langu kwa Ramadhani Mbwaduke kwamba tumefanya usajili wa kishindo, usajili mkubwa. Tuna Chama, tuna Pacome, tuna Azizi, tuna Dube, tunategemea kuwa na Baleke. Swali langu kubwa, Mbwaduke achukue taswira ya Miguel Gamondi. Anaenda endaje kuhakikisha kwamba Yanga shida na tabu inakuwa pale pale kama msimu uliopita?
Bila shaka Ramadhani Mbwaduke amesikia swali lako na ataenda kulitolea ufafanuzi. Endelea kusalia na ndani ya Mbwaduke Stats, sisi tunasema sport next level. Karibu sana.
Asante sana.
Ni shabiki wa Young Africans mdau amesema wao walikuwa wana shida na namba 10, wao walikuwa na shida na Clatous Chota Chama, wananchi hao tambo zao mjini. Mara baada ya Mwamba Lusaka kutambulishwa ndani ya Young Africans, ndio maneno yao. Lakini swali lake ni kwa Ramadhani Mbwaduke, kwa nini nani ambaye ataenda kupisha nafasi ile, nani ambaye atakaenda kucheza kama namba 10? Ama wachezaji wote watatu wataenda kucheza, Mudathiri yeye atatupwa nje ama Max Nzengeli ataenda kutupwa nje? Ramadhani Mbwaduke yuko hapa anaenda kutoa ufafanuzi juu ya swali hilo. Umemsikia Mwamba?
Nimemsikia. Mashabiki hawakosi vionjo vyao. Anakuambia
Amesema alikuwa na shida na namba 10.
Namba 10 wakati ana Stephane Aziz Ki.
Wamesema wana shida na namba 10, wana shida na Chama.
Chama, Chama, Chama. Kwa nini? Majibu yake umeyasikia. Anyway, swali la mimi pia nimebahatika kulisikia kwa sababu nipo wakati mnazungumza naye na mimi nimesikia kwamba ule mrundikano ule kwenye striking force. Kwa taarifa tu ni kwamba kwa shabiki huyu wa Yanga anaitwa nani?
Yusufu.
Yusuf Rai. Kwa faida tu ya Yusufu, shabiki wa Yanga na shabiki wa mpira wa miguu yeyote yule, ni kwamba makocha wote duniani wa klabu za mpira wa miguu hamna matatizo anayopenda kama tatizo analopelekewa Gamondi.
Yaani ni tatizo chanya. Wanapenda kuwa na matatizo ya kuwa na wachezaji zaidi ya mmoja wenye ubora wa hali ya juu kwa kila nafasi. Yaani Gamondi atoki mtajia wengine sasa hivi lete lete, ataitamani labda tu kwa sababu anazuiwa na idadi kwa mujibu wa kanuni wachezaji kuwa nao. Atapenda awe na wachezaji wengi, atapenda apange kikosi hata kwa anadoa, akifumba macho akigeuka hivi akimpanga mtu yumo. Anapenda namna hiyo mwalimu. Ni kwa sababu gani nasema hivi? Yanga
Lakini Ramadhani Mbwaduke, kabla hujaama hapo kwa mwalimu kupenda kuchagua mchezaji huyu ampange mchezaji huyu, lakini wachezaji wenye status, wachezaji wenye uwezo mkubwa, huoni kama wataenda kumuumiza kichwa mwalimu kwa sababu ya mashabiki au kwa sababu nyingine kwamba mimi Chama nimesajiliwa labda na milioni kadhaa, mnaniweka benchi, au mimi Stephane Aziz Ki mchezaji ambaye nilifanya vizuri msimu uliopita mnaniweka benchi? Huoni kama itaenda kwenda kumuumiza?
ndo pale itamuumiza kichwa, lakini maumivu ambayo makocha ndo anayapenda. Yaani maumivu haumii kwa sababu da pale nina mmoja tu akiumia. Walimu wanapenda kuumia kwamba nimuanzishe nani, kwa sababu hapa kwenye nafasi hii na wachezaji watatu wenye ubora wa hali ya juu. Haya matatizo ni matatizo, nasisitiza, kwa sababu kukufanya wewe na wakati mgumu katika kuamua ni tatizo. Lakini matatizo wanaoyapenda makocha. Kuna kocha anaitwa Guardiola, kila msimu anajiongezea matatizo kama haya ni matatizo. Umeshaona? Yaani yeye matatizo matatizo. Umeona?
Au tuseme Ancelotti.
Wote wanajiongezea matatizo. Matatizo juu ya matatizo. Fikiria Real Madrid wamechukua Champions League Ulaya. Anajiongezea matatizo, anamleta Mbappe. Mbappe akija pale atoke nani ule upande wa kushoto? Maki Mbappe anapenda kucheza akitokea pembeni kushoto. Najua anajua yeye ni shabiki wa soka, sio? Kule si yupo Vinicius Junior. Sasa hili si tatizo hili. Sasa Ancelotti ndo analifurahia hili tatizo. Umeshaelewa? Gamondi naye anafurahia. Kwa sababu gani? Yanga wanakwenda kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo. Hiyo sio kazi ndogo. Timu zote 15 zinakuwa against Yanga ambao ni ya 16 katika ligi kuu na zimejiimarisha kweli. Ukisikia Coastal Union wamejipanga dhidi ya nani? Dhidi ya mwenye hilo kombe wanalitaka wao. Azam wanaleta wa Colombia. Dhidi ya nani? Wanalitaka hilo kombe. Simba wanaleta ma MVP huko kutoka Ivory Coast, kutoka Nigeria. Wote wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Wanachokitaka kipo mikononi mwa Yanga kwa mara ya tatu mfululizo. Umeshaona? Na timu nyingine zote. Lakini Yanga wanawania taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Wanalo wao misimu mitatu mfululizo. Unafikiri wapinzani wao wanapenda wawe lipo tu Jangwani, wanacheka wao tu, wanalitaka. Sasa wakati huo kuna ngao ya jamii tarehe 8 inaanza. Wakati huo huo kuna ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga washaonja, walitaka waende makundi, wamefika robo finali. Chupu chupu waende nusu finali, kama sio mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania kukataa kilichoonekana kwamba ni bao la wazi kwenye dakika 58 59 la Stephane Aziz Ki kwenye uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria. Pengine Yanga leo tungezungumzia nusu finali. Sasa washanogewa, wanataka wafike mbali zaidi, nusu ama finali au lolote litakalotokea, lakini wavuke robo finali. Yanga wao wanaenda kushiriki AFL, michuano mipya ambayo kwa msimu unaokuja kwa mara ya kwanza walianza na timu 8. Msimu unaokuja ikichezwa hii michuano Yanga wamo. Michuano mingapi hiyo sasa? Yote wanashiriki. Bado hapo kuna kombe la Mapinduzi. Ukiwa na mchezaji wa aina moja, kwa mfano Peodoh Pacome Zouzoua peke yake, mechi hizo zitaja, kumbuka Pacome ni binadamu, kuna mechi atakuwa suspended, amepewa labda kadi, kuna mechi ananoka, anaumwa, kuna mechi achezi vizuri, ni binadamu huyu, upo. Kuna mechi amechoka, michuano ni mingi, ligi kuu peke yake na mechi 30, umeshaona? Sasa timu zote ambazo ili kupata mafanikio lazima ukubaliane na haya matatizo uliotoka kuyasema na alosema yeye, ambayo ndo Gamondi anayafurahia. Hivi Yanga, imagine yeye mwenyewe akumbuke vizuri walipocheza na Mamelodi, kwa mfano tu Kouassi Attohoula angekuwepo, kwa mfano tu Khalid Aucho Doctor angekuwepo, kwa mfano tu Peodoh Pacome Zouzoua angekuwepo, wangekuwa wapi pengine? Yanga wamecheza na timu ambayo wale ambao huwa wanacheza kikosi cha kwanza hawakucheza siku ile, lakini bado walionyesha kiwango bora. Angekuwepo Khalid Aucho Doctor na zile penetration pass zake za kwenda mpaka kwa mtu kule akafunge, ingekuwa vipi kwa siku ile? Sasa hii peke yake inatosha. Hawa wachezaji ambao walikuwa nao wazuri wakawapa ubingwa peke yao katika timu inayotaka mafanikio mfululizo mfululizo wanaweza wasitoshe. Lakini kingine, Yanga wakati wanashiriki ligi ya mabingwa kwa msimu wakafika robo finali, wapinzani wao walikuwa wanachukulia poa Yanga. Ndio Yanga wana CV ya kutisha, wasifu yeye tu ndo anajua timu yake kubwa na Watanzania wanaijua kwa sababu ni mabingwa. Kwenye kimataifa Yanga walichoshtua Afrika ni pale pa kufika fainali kombe la shirikisho. Kwenye ligi ya mabingwa mara ya mwisho kushiriki hatua ya makundi ni mwaka 1998. Kwa hiyo Mamelodi walikuwa hawajui Yanga kwa uwanjani, wanaijua tu kwenye makaratasi na kusikia. Ahli wanaichukulia Yanga poa tu, ni timu mojawapo timu za kawaida sana. CR Belouizdad ndio ilikuwa pot 2 kwenye kundi lao la D.
Alikuwa anapewa nafasi ya Al Ahly, wa pili CR Belouizdad. Yanga anasindikiza. Medeama wenyewe wanajua katika kundi D waliokuwa na Ahly na CR Belouizdad, kibonde wao awe Yanga. Yanga haina rekodi ya kutisha kabla. Umeshaona? Sasa matukio yake ni nini? Walivyokuwa wakicheza dhidi ya Yanga, pengine mipango yao unajipanga kucheza na timu ya kawaida. Wakakutana na nyundo nzito. Msimu unaokuja washaijua Yanga ni timu aina gani kwenye ligi ya mabingwa. Kama wametoka na Mamelodi bila bila, wametoka na Mamelodi bila bila kule South Africa, wakakoswa Mamelodi kutolewa kwa makosa tu ya kiuamuzi, penalti ndo akashinda 3-2. Basi timu yoyote itakayopangwa na Yanga itaikomalia kwa sababu ni miongoni mwa timu kubwa, na kwa mujibu wa CAF msimu uliomalizika Yanga ni miongoni mwa klabu 5 bora barani Afrika. Zilikuwa ziwanie tuzo zilizotolewa kule Marrakesh Disemba 11 nchini Morocco. Sasa ukikaziwa zaidi, manake na wewe kikosi chako lazima kikaze. Hapo sasa unatakiwa kuwa na Peodoh Pacome Zouzoua, sio mmoja, hata watatu ikibidi. Baleke kama kweli anakuwepo, waongezeke wawe watatu, kila nafasi uwe na wachezaji bora bora ili utimize hicho unachokifukuzia. Hakuna timu bora isiyokuwa na wachezaji bora wa zaidi ya mmoja katika kila nafasi. Mwisho wa siku kocha ndo ataamua, kwa sababu sio ukiwa na wachezaji bora tupo basi lazima kila mechi wacheze wote, hapana. Inaleta ushindani. Pacome anajua kuna Chama, kuna Max wanaweza kucheza nafasi hiyo ya kwake Pacome, lakini wakati huo kuna wachezaji wengine. Sasa kila nafasi akipata akaze, inaongeza ushindani ndani ya kikosi. Mara zote utatarajia Stephane Aziz Ki akaze, kwa sababu anajua akileta mapozi kuna Chama anachukua utawala, akileta mapozi kuna Max, akileta mapozi kuna Pacome. Dube anajua akileta mapozi kuna mtu anaitwa Jean Baleke, kama kweli maana hapa amezungumza kishabiki, huyu sio mchezaji wa Yanga. Akitua Yanga, Jean Baleke kwenye ligi kuu Tanzania bara iliyomalizika ndio mchezaji mwenye shooting accuracy namba 1 ligi nzima, japokuwa alicheza mechi 9 ndani ya Simba. Alipiga mashuti 19, 14 on target, kafunga goli 8, assist 1. Wa pili kwa shooting accuracy ni Prince Mpumelelo Dube, alipiga mashuti 26, amini mashuti 26, 17 on target, kafunga goli 7, katoa assist 2. Kwa hiyo yule wa pili kwa shooting accuracy yupo Yanga, namba 1 atakuwa Yanga endapo Baleke atakuwepo. Baleke akipata nafasi anajua kuna Prince mwana mfalme, nikizubaa anachukua namba, itabidi akaze. Ile kosa kosa yake iliyoiathiri Simba katika ligi ya mabingwa akiwa Yanga, kama wakimchukua atajirekebisha, maana vinginevyo atakuwa nani, bench warmer, yeye mtu wa benchi tu. Dube anajua sawa, mimi ni Prince, lakini kuna mwamba huko anaitwa Baleke. Kama narudia tena, kama mimi siingii kwenye mtego kwamba Baleke yupo Yanga, kama anajua kuna Baleke, anajua kuna Mzize. Mzize mpiga mashuti namba 4 katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika huu. 23 amelenga lango, kafunga goli 6, ana assist 7. Yanga tu hawajui wenyewe, baadhi ya mashabiki wamekalili baadhi ya majina, lakini Mzize ligi nzima ndo mchezaji namba 4 kwa kupiga mashuti mengi baada ya namba 1 Aziz Ki, pili Feitoto, tatu Saido Ntibazonkiza na Valentino Mashaka wa Geita Gold, wa 4 Mzize yupo.
Kwa hiyo tuseme walimu wanafurahia uwepo wa wachezaji bora kwenye kila nafasi.
Mwalimu anafurahia matatizo ya kuwa na wachezaji wengi bora katika kikosi katika kila nafasi.
Shukrani sana, au tumuulize kama ameridhika. Umefurahishwa na jibu ama kuna sehemu amekuwa amemuuliza?
Nimefurahishwa na Mbwaduke kwa kweli, ameelezea vizuri sana. Sina swali tena kwake. Mwalimu anapenda matatizo akiwa na wachezaji wazuri.
Unaifahamu Real Madrid?
Anaifahamu vizuri sana. Hii ndio itakuwa Real Madrid ya Bongo sasa. Ya Afrika kama alivyosema Ally Kamwe. Hii ni Real Madrid ya Afrika.
Wananchi, nyie ni wananchi.
Yaani wananchi wenye nchi, asante sana.
Shukrani sana. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats, huyo ni mdau wa kimichezo ambaye amekutana na Ramadhani Mbwaduke akatamani kufahamu Mwalimu Gamondi ataenda kuchezaje na wachezaji watatu ambao wanaonekana kwenye viwango bora sana, na akilinganisha na kikosi cha Young Africans ambacho kimefanya vizuri sana kwenye msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023 2024. Nikukumbushe wananchi wako kambini, na kambini Jean Othos Baleke nayo yupo kule. Wananchi wanamchukua Baleke wameongeza kwenye kikosi chao. Endelea kusalia ndani ya Mbwaduke Stats, tutazidi kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Binti Po, ninapewa nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu ambao wanafundisha na wanatoa elimu bora sana kwa ajili ya walimu. Namba zinazopita hapo kwenye simu ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia simu wakakupa taarifa mbalimbali kuhusiana na chuo bora cha ualimu. Mimi ni Binti Po, tukutane wasaa mwingine.